Naam, karibu sana katika channel hii, na leo twende nikakuoneshe kwa wewe mkulima wa nyanya au unatarajia kulima zao hili la nyanya. Na nyanya zina changamoto nyingi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu ni kuhusiana na changamoto ya mdudu huyu hapa ambaye anaitwa Kantangaze au Tuta absoluta, lakini wengine wanapenda kumuita kama leaf miner. Na majina mengi, wengine wanamuita nondo wa nyanya, lakini vile vile kuna wengine hupenda kumuita ugonjwa wa papasi. Sasa majina yote haya yamepewa huyu mdudu, lakini ni mdudu ambaye hatari sana. Sasa leo twende Busega huko mkoani Simiyu. Kuna mkulima mmoja wa nyanya ambaye huyu mdudu aisee amemtia hasara kubwa sana. Yaani shamba zima la ukubwa wa ekari moja lilienda vizuri, lakini mwisho wa siku kwenye matunda sasa, dai bwana, hii hasara sio ya mchezo. Ukiangalia hizi nyanya zote unazoziona hapo, zote hizo zimeliwa na huyu mdudu. Na huyu mdudu kama unavyomuona hapo, yani hizo nyanya sijui kwamba atafanyaje hapo, hamna namna, ni zaidi ya milioni 1 ameweza kuipoteza. Na mlengo langu ni kukuonesha hiyo hasara inaweza kupatikana kupitia kilimo hiki cha nyanya, lakini nikupa tu tahadhari kwa wewe ambaye unatarajia kulima nyanya au wewe ambaye tayari ni mkulima wa nyanya na nyanya zako zipo shambani, kuna mdudu kama huyo, na usipochukua tahadhari mapema, basi mdudu atasumbua sana na atakusumbua sana na anaweza akakuletea madhara makubwa sana kupitia kilimo hiki cha nyanya, na mwisho wa siku unaweza kweli kukata tamaa, yani ukakata tamaa kabisa kuhusiana na kilimo cha nyanya, kwa sababu unakuta unatumia nguvu kubwa sana kwenye kulima nyanya, alafu unakutana na changamoto kama hii. Maana kwa sisi unakuta changamoto zipo shambani, lakini bado unakuta changamoto tena kwenye soko, unaweza kukutana na soko baya, lakini yote yote ndio changamoto katika mafanikio. Mafanikio hayawezi kuja kirahisi rahisi. Naam, katika somo linalofuata tutaenda kuona kwa undani zaidi kuhusiana na huyo mdudu. Yaani tutaweza kujifunza mengi sana. Huyo mdudu yupoje, anaishi vipi na mbinu gani zitumike tuweze kukabiliana nayo mdudu katika kilimo hiki cha nyanya. Na kuahidi kabisa na wewe utaenda kujifunza mengi sana, na hii itakusaidia wewe sasa kama mkulima wa nyanya au unatarajia kulima nyanya. Kwa hiyo naomba uendelee kubaki kwenye channel hii hii ya AGALUS TV. Lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe, naomba ufanye hivyo ili uweze kuwa mwanachama katika channel hii na usiweze kupitwa katika matoleo ya somo yanayokuja. Na lakini pia unaweza ukalike hii video ni kuonesha kwamba tuko pamoja, na vile vile unaweza ukashare au kusambaza kwa ndugu na jamaa ili na wao waweze kuona hii changamoto katika kilimo hiki cha nyanya. Najua wataweza kujifunza na wao kama wewe ulivyoweza kujifunza. Mimi naitwa Amandus Lwambano, hadi wakati mwingine, kwaheri.